Kwa mwaka tunaokoa zaidi ya bilioni 760 hivi tunaziokoa kwa mwaka ambazo zilikuwa zinatumika kutibu watu nje. Sasa kwa sababu ya kuwepo na vifaa, kazi kubwa imefanyika namna. Kwa sababu huduma zote zinapatikana hapa Tanzania sasa, maana yake bima nayo inatakiwa ifikiri kwa namna mpya, kwa sababu sasa idadi ya magonjwa, idadi ya madawa na gharama inaongezeka, kwa sababu baadhi ya tiba ambazo ilikuwa watu wanapelekwa nje, huduma hizo hazipatikani hapa nchini, leo zinapatikana hapa nchini.
Katika orodha ya taifa ya dawa muhimu kwa kuongeza aina ya dawa 71 ambazo hazikuwepo awali katika orodha husika na hivyo kusababisha malalamiko mbalimbali kutoka kwa wananchi. Hivyo Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya tayari umeongeza dawa hizi katika kitita chake. Serikali imeelekeza management ya Mfuko wa Taifa wa Bima ya Afya kuhakikisha inaharakisha utekelezaji wa kutambua huduma za kibingwa bobezi, yani super specialization, kama vile upasuaji wa moyo, tiba ya saratani na ubadilishaji wa viungo, yani transplant, kama vile kubadilisha nyonga, uweze kuwa karibu na wananchi, kwa maana ya kushushwa kwenye ngazi za chini kutoka taifa na kwenda kwenye hospitali za kanda na mikoa na hatimaye wilayani.
Huko uzoefu ambao tumeupata kwa hospitali chache za Dar es Salaam, Chato, Mbeya na Kilimanjaro, ambao unahusisha utoaji wa huduma za MSD kwa wateja kwa bei nafuu zaidi. Kutokana na uzoefu huo, jukumu langu mimi kama MSD kwa kushirikiana na watu wa bima ya afya ni kusogeza hizi huduma chini zaidi katika halmashauri za wilaya na baadaye hata dispensary huko vijijini, kusudi kila mtu apate huduma kwa bei nafuu.